Habari gani mwanafamilia wa Together Online, na tena tumekutana pembe zote ambazo zinatoka kwenye mitandao ya kijamii. Romi 3D mpiga picha na mme wa Shilole official kabisa. Baada ya kuona Uchebe ameandika ule ujumbe ambao watu watafasiri kwamba huenda mwamba bado anajipendekeza kwa Shilole, wengine wakisema kwamba lakini ni maneno mazito ambayo umeandika kiungwana, ukimwombea ukimtakia mafanikio mema mwanamke ambaye ulikuwa naye, kwa sababu ulifunga naye ndoa, pia alikuwa ni mke wako na mmepambana sana mpaka kuwepo na Shishi Food. Na kabla hata ya Romi 3D hajaja kwa Shilole hii, ulikuwa wewe Uchebe pamoja na Shilole mlipambana, hata pia akaweza kuandika, lakini sasa kumbe mzee baba ambaye ni Romi baada ya kuona ule ujumbe naye pia akaja kaandika ujumbe wake, ni kama vile kaumia fulani hivi baada ya Uchebe kuwa amesema kwamba "Nakupenda sana Shilole wangu." Nitakusomea ujumbe ambao aliandika Uchebe, alafu pia tuone pia ujumbe ambao aliandika Romi 3D mume wake na Shilole. Mwanamke huyu ambaye anapiganiwa na wanaume wawili. Uchebe inaonekana bado haja move. Inaonekana bado anampenda sana huyu dada, bado anamuelewa kweli kweli, kwa sababu mpaka leo hii Uchebe hajawa na mwanamke ambaye ni permanent toka ameachana na Shilole, yupo yupo tu anaungaunga. Uchebe yeye kupitia kurasa yake wa Instagram aliweza kuandika, aliandika ujumbe huu unasema kwamba ukweli usiopingika ni kwamba wewe ni mwanamke jasiri sana, na kwangu mimi ni kama mfano wa kuigwa, maana ulithubutu na ukaweza hapa Tanzania. So pole na yaliyotokea, lakini kila jambo Mungu hulileta na kukupa mbinu mbadala wa kulitatua. So nakumbuka kipindi cha nyuma, hiyo ofisi tulipambania sana usiku na mchana, ili tu ujikwamue na umaskini pamoja na watoto wasome na kadhalika. Nimepokea kwa masikitiko makubwa kutokuwepo tena kwa ofisi yako ya Shishi Food, ila mshukuru Mungu kwa kila jambo. My superwoman, Mungu azidishe heri yake. Naamini suni utatupa new location in Dar es Salaam. Nakupenda sana Shishi wangu, kuachana sio vita. Say ayeye. Sasa mwanaume huyu Romi 3D baada ya kuona hivyo ikabidi naye pia aje aandike ujumbe baada ya kuona Uchebe kaandika amempa pole Shilole, acha na mimi niandike wa kwangu. Yeye akaandika kwenye page yake ya Instagram kwenye Insta story na kusema kwamba kama familia tumepokea kwa mikono miwili pole yako, lakini hiyo na kupenda Shishi wangu hapana. Yani ameumia baada ya kusema kwamba neno nakupenda sana Shishi wangu. Akacheka, ndiyo kumaanisha kwamba nakupenda wewe na huyo bwana wako au mambo ni moto kweli kweli. Kusema kwamba nakupenda Shishi wangu, mwenye mme kakasirika, akaona kwamba hapana, mimi sitaki uandike hivyo. Kama unaandika mambo mengine andika, lakini sio kwamba nakupenda Shishi wangu. Juma Lokole akasema kwamba Romi kaona kijana anataka kumpanda kichwani, imebidi amwambie Uchebe hiyo neno nakupenda Shishi wangu ulitoe. Hilo neno nakupenda Shishi wangu naomba ulitoe mara moja kama hautojali kwa sababu usitaki kunipanda kichwani. Huyo akasema kwamba Juma Lokole jamani, mwenye mume kaumia. Diva the Boss akacheka kweli kweli, anasema nimecheka kama mpuuzi, alafu niko na danga jipya, ni aibu kweli kweli. Wasema haha, nasema tuachani leo, umenistukiza, ungesema mapema ningejiuliza my favorite song. Wasema nimejamba kwa nguvu kwa kicheko, alafu nipo naangalia mpira na wanaume wenzangu. Juma na kuona waeuka kabisa. Alichokiandika huyu mwamba kikweli, hata mimi nimecheka. Nakupenda ni neno la kawaida sana, tena naweza mwambia hata bwanangu huku nikiwa kifuani kwa kijana mwingine. Na kupenda ni neno tu, wala halina maana wala thamani siku hizi, ni tofauti na dhamani. Sema Romi anatetea ugali wake maskini. Huu mwaka tutaona mengi sasa. Hatujamaliza Ravani Boy na Makonde, Uchebe huyo kaibuka na Romi. Wasema Romi akaua na kuzika kabisa mamae. Maana Shishi ni Romi na Romi ni Shishi. Haya fundi gereji, tueleze unampenda Shishi na bwanake au inakuwaje? Haya mambo mimi napenda kweli kweli, hii mambo nazielewa mno. Wasa kwamba ndo kwanza tarehe 19 mwezi wa kwanza mambo yazidi kuwa ya moto kwelikweli. Jamani, Uchebe kafanya hivi Romi, jamaa amezoea kulala ndani ya nyonyo la Shishi. Ndo kwanza tarehe 19 mambo yanazidi kuwa ya moto. Hako nako kajinga kweli. Sasa ulitaka amchukie mtu alifungane na ndoa.
Kumbe unamfuatilia mwenzio hivi? Aisee, nimecheka kweli kweli. Wasema kwamba da jamani, Uchebe ana wivu, bado anatamani penzi la SHILOLE, anatamani penzi la SHILOLE pamoja okay. Wasema sehemu huyu mbona kapoa, yani siku hizi hana nyimbo tena, au SHILOLE anamgaragaza na yeye zamu yake ya kupigwa. Wasema alafu kuna watu wanasema vibonge sijui ni nini. Wasema mie huwa nacheka tu nikionaga hizi mambo zikianza kati ya SHILOLE pamoja na Uchebe. Wanasema kwamba hivi wewe mwanamke au mwanaume? Okay. Wanasema kwamba du, mambo ni moto kweli kweli. Makichwani kweli. Wanasema kwamba ndio unapendwa wewe na mume wako, wewe na mke wako. Yaani ni kifupi ni kwamba mwamba amewapenda wote, mtake mstake, yeye Uchebe kashampenda Romy pamoja na wewe pia eh? Kwa hiyo haina shida kabisa. Unasema kwamba eti nakupenda wewe na huyu bwana wako. Unasema kwamba do, nimecheka kweli kweli. Yaani Uchebe amewaamlia mpaka Romy kabidi ashtukie mchezo. Wasema huu mwaka kweli ulitumika vibaya. Mambo yazidi kuwa mengi, mambo yazidi kuwa mengi kweli kweli. Tanzania siku hizi imekuwa tamu kama asali, kila mtu kavurugwa kweli kweli. Juma, si upo kwenye sherehe jamani, mbona unaposti tena matangazo? Wasema kwamba mtaraka atongozi baba, mwenye shishi anashindwa kusema tu, lakini kati ya POLE zote, POLE ya Uchebe ndio yenye nguvu kuliko zote ambazo wamezitoa. Uchebe ameandika kitu kutoka moyoni kabisa. Nadhani hata SHILOLE atakuwa amekipenda kitu ambacho amekiandika huyu mwanaume. Huyu anasema kwamba kwani kusema nakupenda ni shida jamani, mbona neno la kawaida sana, lakini mbona huyu mwamba ametafasiri kama vile neno ambalo sio zuri kwa upande wake eh? Jamani tulia, acha makasiriko, acha makasiriko we mwanaume, acha makasiriko kabisa. Unasema kwamba yote na yote hii movie itaisha lini kwanza? Wasema kwamba mwezi wa kwanza una raha zake, umeanza na kuachana, sasa tunamaliza vizuri. Ex wameanza kurudi, Ben Pol na Uchebe, naomba ex wangu popote ulipo urudi kwa kasi. Mambo ni moto kwelikweli bwana. Naona vitu ni vingi, muda ni mchache. Wewe si una maoni gani? Weka mjako chini sasa mtandao, lakini kama ndo mara yako ya kwanza kutembea channel hii ya Together Online, basi nakuomba usisahau kusubscribe, kujihakikishia kabisa na taarifa zote ambazo sisi tunapita nazo kila wakati. Kwa kugusa maandishi kwa subscribe, itatokea alama kengele, unagusa mara moja, maana yake unakuwa turn on notification. Kila tunapopostia uone kwa mtu wa kwanza kabisa kupata taarifa zetu ambazo sisi tunapita nazo kila wakati. Tukutane baadaye endapo Mola akijalia.